Karibu mpenzi mtazamaji na endelea kutizama.
Na polisi wako kwenye harakati ya kuwatia nguvuni baadhi ya watu wenye ushawishi mkubwa huku wakiimarisha msako dhidi ya makundi haramu yanayotekeleza shughuli za ulanguzi wa mihadarati.
Akiongea na runinga ya KBC Channel 1, kaimu kamanda wa polisi anayesimamia kitengo maalum cha K9 Isaac Chemrokok alitambua maeneo ya Moyale na Isebania kuwa viingilio vikuu vya dawa za kulevya humu nchini.
Kufikia sasa watu 51 wamefikishwa mahakamani kote nchini na kufunguliwa mashtaka yanayohusiana na mihadarati ya heroin, bangi na cocaine miongoni mwa nyinginezo.
Vitengo mbalimbali vya usalama vinaendelea kupiga hatua katika vita dhidi ya ulanguzi wa mihadarati, huku viingilio mbalimbali vya mpakani vikitambuliwa kuwa vitovu vya ulanguzi wa dawa za kulevya. Kufikia sasa polisi wamefanikiwa kunasa na kuzuilia dawa za kulevya aina ya heroin, bangi na cocaine katika viingilio hivyo zinazokadiriwa kuwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 25.
Well, the most dangerous border that of late, they change, they keep on shifting areas. Of late, we can easily say the Moyale border is becoming notorious. Yeah, and there are those areas also that they have never been left about, like the Isebania.
Akiongea kwa njia ya kipekee na runinga ya KBC Channel 1, kaimu kamanda wa polisi anayesimamia kitengo maalum cha K9 Isaac Chemrokok alisema asasi za usalama zimeimarisha juhudi zao katika vita dhidi ya ulanguzi wa mihadarati.
We have not been able to do this alone. We have been embarking on what we call intelligent-led operations so that we are able to zero these culprits.
Tuko na majina ya wale watu wanafanya hiyo biashara, and it is just a matter of time we are going to catch up with them.
Aidha, alitoa wito kwa wananchi kushirikiana nao katika juhudi za kutokomeza tatizo hilo kote nchini.
The scrupulous drug cartels in our country that will not allow you, and I can say this without blinking my eye, that we will not allow you going forward to bring drugs and destroy our society.
Kufikia sasa washukiwa 51 wamefikishwa mahakamani kote nchini dhidi ya mashtaka yanayohusiana na mihadarati ya heroin, bangi na cocaine miongoni mwa mengine.
They are able to identify. So by use of dogs, we have been able to manage to snap these culprits that they always come through our borders.